Haya ya leo kwa kweli yalikuwa na watu wengi sana kabisa, na mimi ni washukuru wote wale ambao wamepata nafasi ya kutembea nasi, na nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, leo umetupeleka mwendo, kila mmoja anaweza kutembea. Kwanza ni kushukuru sana mama yetu Mama Mariam Mwinyi kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mama yetu, umefanya ibada hiyo ya kuwafanya Wazanzibari nyoyo zetu ziwe na furaha. Hongera sana mama yetu. Kambi hii tunayoizungumza leo imekwenda katika mikoa yote, na hapa tunahitimisha kwa ile raundi ya kwanza. Kwa hiyo mama yangu Mama Mariam Mwinyi, kazi uliyoifanya ni ya kutukuka, tunakushukuru. Hatuna maneno mazuri ya kuyasema leo, tungeyatafuta tukayasema.
Nimefarijika kuona kwamba kambi hizi tano zimeweza kufanikisha kuwafikia zaidi ya wananchi 28,300, ambapo lengo letu tuliweka kuwafikia wananchi 25,000 katika kuwapatia huduma za kibingwa na huduma za msingi za afya bila malipo. Takwimu hizi zinaonyesha mwitikio mkubwa wa wananchi ambao imepelekea kuvuka kiwango cha lengo tulilojiwekea. Hivyo natoa wito kwako mtendaji mkuu wa taasisi pamoja na watendaji wengine wote wa ZMDF na washiriki wetu wote kuzidisha ari na ufanisi wa utendaji kazi katika kuyafikia malengo yetu tuliyojiwekea. Kwa pamoja tuhakikishe kwamba kila Mzanzibari bila kujali rangi, dini, kabila, chama cha siasa au sehemu anayoishi anapata huduma bora anazostahiki. Na baada ya kusema hayo, naomba nitamke kwamba kambi ya tano ya matibabu naifunga rasmi. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.